Na mtazamaji, kila mama mjamzito ana hamu ya kujifungua mtoto mwenye afya bora baada ya miezi 9 ya ubebaji ujauzito. Elizabeth Wanjohi ni mama wa watoto wawili ambao ni Caleb mwenye umri wa miaka 14 ambaye anauguza ugonjwa wa kupooza kwa ubongo ukipenda cerebral palsy, naye Hadasa mwenye umri wa miaka 4 ambaye anaugua ugonjwa unaowazuia watoto kujifunza ukipenda Down syndrome. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi alifanya mazungumzo naye nyumbani kwake na kisha kutuandalia makala yafuatayo.
Tupite hapa, pita hapa, usianguke.
Wakati Elizabeth Wanjohi alipojifungua watoto wake, hakujua kwamba alikuwa sasa ameanza safari ya kuwalea watoto wake sako kwa bako kila siku. Yeye ni mama wa watoto wawili, Caleb mwenye umri wa miaka 14 ambaye ana cerebral palsy, yaani kupooza kwa ubongo, na Hadasa mwenye umri wa miaka 4 ambaye anaugua Down syndrome.
Kazi sijawahi pata kazi like ni siwekangi kazi juu kwanza sasa akiwa mkubwa hivyo, ukianza kuitaitwa nyumbani unafutwa, ukiachia mtu wanateseka. Wakati alizaliwa hakulia, so that is one sign ya mtoto amepata brain damage, because mtoto ako supposed kulia the first 4 seconds. So yeye hakulia, so daktari akaniambia amepata brain damage na atamwangalia in like anamuona after every 2 weeks, anamrudisha clinic. So at 2 months ndio daktari akaniambia ako na cerebral palsy. So naye yeye nilianza therapy akiwa na 3.5 months.
Mwanawe Caleb alianza kutembea akiwa na umri wa miaka 6. Alitumia kiti cha magurudumu kwa miaka 2, jambo ambalo lilimtia moyo Elizabeth.
The boy was hakuwa na matumaini yoyote ya kuishi because even the doctor had told us that itakuwa 50-50 kuishi, kutembea nini. And I thank God alituambia tu venye iko juu mpaka saa hizi nimeona watoto wengi wako na cerebral palsy na wengi wao bado wako kwa wheelchair. Caleb alikaa kwa wheelchair only like 1 year, 1-2 years. So mzee hakuwa na hiyo nguvu ya kuvumilia. So he left when the baby was small and when we needed him most. Okay, osha hapa basi. Osha, osha hapa. Wacha nikuondolee hii.
Binti yake Hadasa alipogunduliwa kuwa na ugonjwa wa Down syndrome baada ya kuzaliwa, Elizabeth alifadhaika zaidi baada ya kumlea mwanawe Caleb aliyeugua ugonjwa wa kupooza ubongo, na kitendawili cha bintiye Hadasa kikawa kigumu zaidi kuteguliwa. Babake Hadasa aliposikia hali ya mwanawe hakutaka kumwona.
The dad alikuja kumwona hospitali. Akakuja akanikuta sina mtoto kwa ward. Akaniuliza mtoto wako wapi? So mimi nikamwambia mtoto wako nursery. Nikamwambia why? Nikamwambia amezaliwa na condition. Amezaliwa with Down syndrome. So akaniuliza Down syndrome ni nini? Nikamwambia angugu kwa simu yake, andike tu Down syndrome itakuja. Hata because I didn't even have strength ya kumuelezea. And so yeye akakaa na simu yake hapo. Finally masaa ya visitors ikaisha, akanishikisha 1000 kwa mkono na akaniambia ati Elizabeth, hebu fikiria sana na uchunguze ni kwa nini Mungu anakupea watoto kama hawa. And that was the end of the marriage.
Miaka 2 baadaye, binti Hadasa aliweza kutembea, ingawa jinsi anavyokuwa ni kwa polepole. Amejifunza baadhi ya stadi za maisha kama vile kujilisha na kuwasiliana.
When Hadassah was born with a condition, I had to drop him ili niweze kuafford ya Hadassah. So hiyo ndio ilikuwa kitu yangu gumu sana maishani kuchoose. That was the worst time ya maisha yangu. There are times that I felt like running away, locking them in a house and leaving and never coming back. Maisha yangu imekuwa ni kama ni mimi mlemavu. And many of the times I feel like I have become a victim of their conditions because siishi maisha yangu tena, ninaishi maisha ya watu watatu.
Like ni watu wenye hawatakuambia kitu ya maana. Hata ukiwauliza kitu, hakuna kitu anakuambia ina make sense. Hata ukiacha, tuseme umeacha kama kikombe hapa, it is either uikute hapo ama ukute imevunjwa. So lazima uwafikirie wamekasirika kwa nini. Ndio wamekuja wamekasirika, ni kwa nini wamekasirika? Lazima ufikirie walikuwa wapi, wamefanywa nini. Na saa zingine inabidi ucall mtu, walifanywa nini? So mnakosana na watu, like umeachia mtu, watoto wamekuja wako hivi. So wewe ni kama huna right hata kuuliza, hata kama umeachia mtu mtoto, Hadasa is still on diapers. Ukimwacha na ulikuwa umeacha diapers na mtoto amechomeka, hauna right hata ya kuuliza kwa nini amechomeka, kwa nini nini, uliniachia mtoto mlemavu, ulikuwa unataka nifanye nini na wao?
Kwa miezi michache iliyopita, Elizabeth amekuwa akifanya biashara kuuza chakula kwa wanaofanya kazi ya mijengo mita chache na anapoishi. Hata hivyo si kazi rahisi, ingawa anapata riziki ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya familia yake na hasa dawa za watoto wake wawili.
They are created in God's image, na siwakosoi. But every day I pray that tomorrow will be better. Watu watakuja watakwambia maneno, but it's you living that life. Pastors will come and pray for the conditions to ireversike. And if it doesn't reverse, wakujudge, hauna faith. But I know that some things it's only God and God alone. We cannot force them.
Kupitia usaidizi wa CITAM Missions chini ya kanisa la Christ is the Answer Ministry CITAM, Elizabeth anaweza kumudu tabasamu. Mwanawe Caleb anafadhiliwa kimasomo, amezawadiwa cherehani itakayomwezesha kufungua biashara yake.
I bless this lady, I bless her son, I bless her daughter.
Down syndrome ni tatizo la kuzaliwa linalohusisha masuala ya kimwili, kiakili na kiutendaji. Inajumuisha ongezeko la hatari za matatizo ya afya kutokana na kuwepo kwa jeni la tatu baada ya kromosomu mbili za kawaida 21. Watu wenye Down syndrome hushiriki vipengele tofauti vya uso kama vile kichwa kidogo, uso uliopaba, shingo fupi, ulimi unaojitokeza.
So we believe in patient-centered care.
Tofauti na ugonjwa wa Down syndrome, kupooza kwa ubongo yaani cerebral palsy ni ugonjwa wa neva unaonekana kwa watoto ambao huathiri uwezo wao wa kudhibiti misuli na harakati zao.
But it does cause limitation of a lot of functions like movement, sometimes depending on the severity of the brain injury. So limitation of movements, function, disruption of posture, yeah? And therefore early interventions are very, very key once the symptoms are seen or detected earlier, so that we can have better quality of life or improved function for these children.
A speech therapist has a role to play in the development of language skills. An occupational therapist has a role to play when it comes to issues to do with activities of daily living, commonly referred to as ADLs. That is feeding themselves, going to the shower, going to the loo, to the toilet per se, and even when it comes to issues to do with writing at the time of going to school. At the same time, you'll need also a special needs teacher.
Maambukizi fulani au matatizo mengine ya afya wakati ujauzito yanaweza kuongeza kwa kiasi kikubwa hatari za mtoto kupata ulemavu.
During conception, if there's infections, yeah, so if a mother has infections, still substance abuse and the likes, and also not taking their supplements well or early can also lead to neurological issues.
Ulemavu unaosababishwa na kupooza kwa ubongo unaweza kudhibitiwa na unaweza kutibiwa na matibabu, upasuaji na dawa kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo utambuzi wa mapema na matibabu ya dalili zinazowakilisha kupooza kwa ubongo huzuia magonjwa kama hayo.
I look at early intervention as very important, working with a big team, which includes occupational therapy, speech therapist, a counselor, so that the family can be guided on how to support these children early. We also have neurosurgeons who are in this country who are very enthusiastic about helping reduce pain, what we call the spasticity, by giving some sort of interventions.
At the end of the day, the family has to be equipped With the necessary skills to help this kid to thrive. That means one thing: therapy is a continuous journey. It doesn't just stop in the therapy room. It goes all the way on the road back home and even at home, in church, everywhere.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.